Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wasikilizaji katika chaneli yetu hii, walillahi alhamdu, katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim, insha Allah, hebu twende tukatazame alama. Mada yetu ya leo inasema alama ambazo, yani kichwa cha habari kinasema kama mwanachuoni anavyosema, alamatu idha dhaharat anka fa'lam anna Allaha yuhibbuk walau ta'asi, alama ambazo zikidhihiri kwako, yani ukiziona alama hizi kwako, basi fa'lam anna Allaha yuhibbak walau ta'asi, fahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu anakupenda hata kama wewe unamuasi Allah, lakini Mungu anakupenda. Hizi alama ukiwa nazo, yani ukiwa nazo tu hizi alama, Mungu anakupenda, japokuwa wewe mwenyewe pengine unamuasi Allah. Yapo mambo ambayo unayafanya yanapelekea kumuasi Allah, lakini Mungu anakupenda sana, Allah anakupenda. Sasa nenda katazame ni alama gani ambazo alama hizi ukiwa nazo, basi tambua kwamba wewe ni kipenzi cha Mungu, tena kipenzi mkubwa sana wa Mola wako. Ni alama hizi ambazo tunazokwenda kuzifundisha. Kabla ya kwenda kuelekeza hizi alama, naomba kila mmoja katika sisi ambaye anatazama video hii, walillahi alhamdu, asiache kusubscribe ili mradi apate kuwa ni mmoja kati ya watu ambao watakaokuwa wakitazama video zetu nyingi na kuweza kustafidi kwa kiwango kikubwa sana insha Allah. Sasa basi, moja kwa moja twende katika darsa letu na kwenda kujua hizi alama. Anasema mwana wa chuoni huyu, alama ya kwanza ya kujua kwamba Mungu anakupenda, kujua kwamba Allah yuhibbuk, Mungu anakupenda, ni alama hii ifuatayo. Anasema kathratu ibtalat, ni kukithiri kwa mitihani, kukithiri kwa majaribu. Ukiona mitihani kwako imekuwa mingi sana, majaribu kwako yamekuwa mengi sana, maana yake basi wewe Mwenyezi Mungu anakupenda. Tena akatoa na hadithi kabisa ambayo anasema Mtume, inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahum, hakika ya Mwenyezi Mungu huwa akiwapenda watu anawapa majaribio, ibtalahum, anawatesti. Sasa ukiona upo katika mitihani mingi, basi fahamu ya kwamba upo katika majaribio ya Allah. Ndipo hapa akasema wa in radhiya falahu ridha, yoyote ambaye atakayepata misukosuko, majaribio, mitihani, matatizo, basi akaridhika na yale matatizo, asianze wewe Mwenyezi Mungu ananionea kila siku, shida ni mimi tu, matatizo yote kwangu mimi, kuumwa kwangu mimi, kutokupata hela kwangu mimi, kazi sipati mimi, maisha magumu kwangu mimi, kila kitu kibaya mimi. Kuna wapo watu wana mitihani wallahi, mtu anaumwa maradhi haya yanakwisha, yanakuja mengine, yanakwisha, yanakuja mengine na mengine na mengine. Wallahi watu wanaumwa sana, wana mitihani, watu wana shida, wana dhiki, lakini bado hawakati tamaa na wanaendelea kuona kwamba hii ni katika mitihani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wa in radhiya, ikiwa utaridhika na mitihani ambayo umeipata, ukasema hii ni kwa sababu ya Allah na Mungu akitaka kuniondoshea ataniondoshea, basi anasema falahu ridha, utakuwa unazo radhi za Mungu, na hapo ndipo utakuwa wewe ni kipenzi wa Mungu, kwa sababu umekubaliana na mitihani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia. Lakini wa insakhta, na vile vile ukichukia ukasema huyu Mungu ananionea, kila siku mitihani ni mimi tu, kila siku matatizo ni mimi tu, basi anasema falahu sakhtu, wewe utakuwa pia na wewe unachukiwa na Mungu, kwa sababu wewe umeichukia mitihani ambayo Mungu amekupa, basi na yeye pia Mungu atakuchukia, hata kuridhia. Maana yake utakuwa ni mtu ambaye kwanza una matatizo, alafu pili una chuki dhidi ya Mola wako, hata Mungu hakuridhii. Kwa hiyo hayo ni matatizo. Insha Allah nakuhusieni ndugu zangu, pamoja na kuihusia nafsi yangu, mitihani ni moja ya matatizo. Mitihani ambayo tunayo, matatizo kama vile kufungwa jela, kupata ugumu wa maisha, kuto kupata kazi, kuishi maisha ya dhiki, kupata maradhi mbalimbali. Hii yote ni ibtalahum. Mwenyezi Mungu anatupa majaribio, Mungu anatupa mitihani atuone, je, tutakufuru ama tutashukuru? Ndio pale hal ata ala linsan hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, alafu mpaka mwisho nini ile nimesahau, faja'alnahu sami'an basira. Mwenyezi Mungu anatupa mitihani, lakini anajaalia tunakuwa sisi wenye kuona na wenye kusikia. Lakini ndo pale tunasema imma shakira wa imma kafura, shukuru wewe, kufuru wewe, lakini Mungu anakutazama tu. Allah anakupa mitihani ili aone kama unaweza kuwa kipenzi wake au unaweza kuwa ni ghadhabu kwake. Hilo ni moja, naomba tulifanyie kazi. Kila mmoja katika sisi ahakikishe kwamba anakuwa kipenzi wa Allah na wala asiwe ghadhabu ya Allah. Hilo ni jambo la kwanza. Ama jambo la pili ambalo ukiwa nayo mitihani hii, jambo la pili ambalo ukiwa nalo upo katika mahaba na Allah, upo katika mapenzi ya Mungu. Jambo la pili tunasema ni kwamba alqabulu inda nnas, alqabulu inda nnas, yani kukubaliwa na watu. Ukiona wewe ndugu yangu watu wanakukubali sana, watu wanakupenda sana, yani ukikaa na watu tu, mtu akikutana na wewe anatamani akusalimie, anatamani akuone, anatamani akupe mkono. Watu wanakupenda hata kama hauna pesa, hata kama wewe ni maskini, lakini popote pale utakapokuwepo, basi ujue haukosi kuwa na watu tofauti tofauti. Ukiona hivyo, basi ujue kwamba wewe ni kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, wewe unapendwa na Mungu. Wallahi wewe ni kipenzi cha Allah. Hiyo ni moja ya kutambua kwamba ni alama ya kukujulisha kwamba Mwenyezi Mungu anakupenda. Kwa nini tunasema ni alama ya kukutambua kwamba wewe unapendwa na Mungu? Kwa sababu qala nabii sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume, rehma za Mwenyezi Mungu na amani zimwendee, anasema ya kwamba idha ahabba Allaha abda, idha ahabba Allaha abdahu nada Jibril. Mwenyezi Mungu huwa akimpenda mja wake, basi huwa ananadi kwa Jibril. Yani Mungu anamwambia Jibril, inni uhibbu fulani, ewe Jibril, mimi Mola wako nampenda fulani. Basi kwa sababu mimi nampenda, basi Jibril naye akishaambiwa na Mungu, Mungu akimwambia Jibril kwamba mimi nampenda fulani, mimi nampenda Ustaz Muhammad Kundia, basi thumma nada Jibril, na Jibril naye hakai na kitu moyoni, hajui kuweka kitu moyoni. Jibril habari za Mungu naye anazipokea, naye anakwenda kunadi, anakwenda kutangaza na yeye. Thumma nada Jibril ala ahli samaa, Jibril naye anakwenda kuambia watu wa mbinguni, viumbe waliokuwa mbinguni wote, malaika, si nani, wote anakwenda kuambia ahli sama, inna Allaha yuhibbu fulan, enyi watu wa mbinguni, mnajua nyinyi siri mliokuwa nayo mnaijua? Ama kweli hakika Mola wenu anampenda mtu fulani kule duniani, basi faahibbuhum, hebu na nyinyi mpendeni. Ikiwa Mola wenu kuna kiumbe anampenda, alafu nyinyi kina nani msimpende huyo kiumbe? Basi faahibbuhum ahlu samaa, watakupendeni watu wa mbinguni. Kwa hiyo utakuta Mwenyezi Mungu anakupenda, lakini pia watu wa mbinguni nao wanajikuta wanakupenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mola wako anakupenda. Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin. Haya ndiyo mambo bwana, kupendwa na Allah raha sana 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 sana. Lakini jambo lingine, jambo la tatu ambalo ni la mwisho, ambalo litakalokujuza kwamba wewe unapendwa na Allah ni jambo gani? Ni hili hapa tunalokwenda kulisema sasa hivi. Antuhibba liqaa Allah, ni mtu kupenda kukutana na Mungu. Ukijiona wewe ni mtu ambaye unapenda siku moja ukutane na Mungu, mahaba yako, mapenzi yako, unapenda sana kukutana na Mungu, basi fahamu antuhibba liqaa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi qala an-nabi, amesema Mtume, man ahabba liqaa Allah, yoyote ambaye atakayependa kukutana na Mola wake, basi ahabbahu Allahu liqaahu, na Mwenyezi Mungu naye pia hupenda kukutana na yeye. Kwa hiyo wewe ukipenda kukutana naye Allah, ukapenda kukutana na Mola wako, basi tambua na ufahamu ya kwamba hata Mungu naye vile vile anapenda kukutana na wewe. Na kama mtu anayependa kukutana na wewe au anayependa kukutana na wewe yoyote, maana yake huyu anakupenda. Hawezi mtu akawa anapenda kukutana na wewe alafu akawa hakupendi. Mtu asiyokupenda mara nyingi huwa hataki hata kukuona, lakini mwenye kukupenda mara nyingi huwa anapenda kukutana na wewe. Inshallah, naomba ifahamike hivyo biidhnillahi alkarim. Inshallah, naomba tuishie hapo, lakini ufahamu hizo ni alama tatu zitakazokujuza wewe unapendwa na Allah. Kama haupo katika alama hizo, hebu fanya mwenyewe jitihada na juhudi, ili mradi uingie katika mahaba ya Allah insha Allah. Tumia hata hii namna ya mwisho, antuhibba liqaa Allah, kupenda we mwenyewe kuonana na Mungu ili Mungu naye apate kukupenda insha Allah. Mwisho kabisa nikwambieni vile vitabu bado tunavyo vinapatikana na kadhalika pia vile vile. Ramadhani mubaraka, Ramadhani ndio inaendelea kuisha mwisho hiyo. Insha Allah tunakwenda katika sikukuu ya Idi. Walillahi alhamdu, zakatul fitri kwa wale ambao wanatamani kutoa, nasi pia tunapokea zakatul fitri, tunao wahitaji wa zakatul fitri. Lakini pia sisi wenyewe tunahitaji vifaa vya kurekodia kama vile kamera, tunahitaji vifaa kama simu nzuri ya kurekodia au kamera au microphone aidha, pamoja na taa za kurekodia. Inshallah kufikia hapo nisiwe msemaji sana, niseme nenda kaitumie klipu hii ili mradi iwe ni faida kwako wewe. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.